The XO. Kisses and Hugs.
Ramadhan Karim. Karibu kwenye The XO. Mimi naitwa Tira na kama kawaida basi huwa tunakuletea matukio tofauti, tunakuletea mambo yote ambayo yanahusiana na mahusiano, na nikiwa namaanisha kwamba chochote utakachokipata kwenye The XO huenda kikakusaidia wewe kwenye maisha yako au kikamsaidia ndugu yako au hata jirani yako. Najua tuna mengi sana huwa tunapitia, mengine tunayabeba ndani ya mioyo yetu, hatupati sehemu ya kuyapeleka, lakini kupitia The XO unakuwa unapata sehemu ya kuweza kumaliza au kukusaidia kupata hueni wa jambo lako. Mimi naitwa Tira na leo niko na Malkia wa Ulingoni na atakwenda kutuelezea stori yake kidogo. Kwa nini nimemuita Malkia wa Ulingoni ndio utakwenda kujua ambapo yeye mwenyewe atakuwa anaelezea. Karibu Lulu kwenye The XO.
Asante.
Ehe, hebu kwanza tuanze kwa jina lako, unaitwa nani
Naitwa Lulu Gaitan Kayage.
na unajishughulisha na nini? Mi najua, lakini anayeangalia hivi sasa ajui.
Mimi ni bondia wa ngumi za kulipwa na pia ni mjasiriamali.
Au ukisema mjasiriamali ambaye anajishughulisha na shughuli gani?
Nauza matunda na ni mkulima pia wa matunda.
Okay. Na boxing umeanza muda gani?
Nimeanza toka mwaka 2012.
Ni muda mrefu.
Kidogo.
Zile za kupigana kabisa, zile za kulipwa zimeanza kuja wakati gani?
Nimeanza kupanda ulingoni 2013.
2013, yani mwaka mmoja baada ndio ukaanza kupanda ulingoni.
Ndio. Ndio.
Na ilikuwaje mpaka wakakutambua kwamba unafaa kupanda ulingoni sasa?
Kwanza ngumi, ili uweze kupigana ngumi ni lazima upende mchezo wa boxing. Huwezi tu kutoka tu mtaani ukaanza kupigana. Ni lazima kile kitu kiwe ndani ya damu. Yaani kiwe kwenye moyo upende ndio utaweza kupigana boxing vizuri. Mimi napenda mchezo wa boxing sababu toka niko shule nilikuwa napenda kupigana. Kwa hiyo wakipigana watu wengine nikiona yule mmoja kaonewa, nilikuwa napenda kununua ugomvi.
Alafu unamsaidia?
Eh, yaani nanunua ugomvi kwa maana yule aliyemuonea mwenzie, mimi ndio naenda kupigana naye. Na ni lazima nimshinde. Nilikuwa sikubali kushindwa.
Hata kama ni watoto wa kiume.
Na ndio unapigana na wanaume, mimi sijawahi kupigana na wanawake nje ya ulingo.
We. Hebu sasa turudi kwenye story. Ilikuwaje kuwaje, maana una mtoto mmoja na katika mazungumzo yetu ulisema kwamba hauko kwenye mahusiano sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Ni nini kimepelekea una mtoto alafu ni single parent, lakini na maisha yanaenda tu vizuri na hauko kwenye mahusiano?
Sipo kwenye na mtoto na ni single mother kwa sababu siko naye niliyezaa naye mtoto.
Ilikuwaje?
Nilifikia umri fulani wa kuhitaji kuitwa mama.
Yeah.
Na nilikuwa kwenye mahusiano. Nikamshirikisha mwenzangu kuwa mimi nahitaji kuwa mama. Tukiwa wawili, akakubali, ndio, niko tayari.
Ndiyo.
Baada ya kukutana mimi nikapata ujauzito, nilivyomletea taarifa za kwamba mimi ni mjamzito. Yaani mapokezi yake hayakuwa mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya kulea. Akanyamaza, tukakaa kama wiki 2 hivi. Siku iliyofuata akanipigia simu, mimi nilikuwa kazini, yeye anatoka kazini. Akaniambia naomba tukutane sehemu fulani ambapo ni hospitali fulani. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia wewe njoo, nataka nikukatie bima ya afya. Ananiambia masuala ya bima ya afya wakati mimi tayari nina bima, lakini yeye hajui. Nikamwambia bima ya afya mbona haikatwi hospitali? Akaniambia wewe njoo. Mimi nilichukua pikipiki nikaelekea mpaka sehemu alipo. Nilipofika ile sehemu ni hospitali, akaniingiza kwenye chumba cha ultrasound. Nilivyoingia pale kumbe tayari alishaongea na daktari, ashamlipa hela kwamba anitoe ile mimba pasipo mimi ridhaa yangu. Kwamba yule daktari alishampanga kabisa, bwana huyu ni bondia. Kwa hiyo hapa tukimshirikisha masuala ya kutoa mimba atakuwa akubali. Kwa hiyo akifika hapa, kwa sababu yule hanywi pombe, hatumii kilevi chochote, cha kufanya wewe ujifanye kama unampiga ultrasound, utamchoma sindano ya usingizi alafu atanitoa Ile mimba pasipo ridhaa yangu. Lakini mimi kwa sababu toka siku niliyomwambia kuwa na ujauzito, mapokezi yake tu nilijua kwamba huyu mtu hayuko tayari, ila ameshindwa kuniambia tu kwamba yeye hayuko tayari. Kwa hiyo nilikuwa nakaa na wasiwasi na yeye. Hasa siku alivyoniita pale nilipofika hospitali, cha kwanza nimuuliza yule dokta, kuna nini kinaendelea? Yule dokta akawa ananificha fulani, ananiambia, kwani wewe hujaongea naye mwenzio? Hamna kitu, mimi nataka tu niangalie tu ina ukubwa gani na nini. Nikamwambia hapana, swala la wewe kuangalia ujauzito wangu una umri gani ni mimi kwenda kliniki, sio wewe. Wakati tunaendelea pale nikaona yule dokta kama ananilazimisha fulani, nikaona ngoja nione nini kinaendelea. Akaniambia wewe panda kitandani. Nikamwambia mimi kabla ya kupanda kitandani inabidi uniambie unataka kufanya nini. Yule dokta akaa kama analeta ubishi fulani kwa sababu sikashaambiwa. Yaani kama analeta kama ubishi fulani, hamna wewe kaa tu nini. Niliona ananichelewesha, nilimshika shati nikampiga ngumi, sikumchelewesha. Nilipiga ngumi nikarudia ya pili, nilirudia ya pili nikamwambia niambie. Kuna nini unataka kufanya?
Huyo daktari huyo
Yeah. Na ni baba mtu mzima lakini nilimpiga. Mungu atanisamee. Nimefunga lakini atanisamee kwa sababu nilikuwa nahitaji kumuokoa mtoto wangu kwa muda huo. Sikuwa na roho.
hakupiga kelele?
Alipiga kelele mlinzi ambaye ni security wa pale, akawa amesogea mpaka mlangoni anagonga mlango kumuuliza yule dokta kwa kuna nini? Yule dokta akamwambia hamna kitu, hamna kitu. Pale wakati nimeshampiga tayari ngumi mbili, nikaona huyu bado hazijamtosha. Nipiga ngumi ya tumbo ambayo ilimfanya yule dokta akatapika. Akaniambia mama, hapana, ngoja nikwambie tu ukweli. Mimi nimeambiwa nikutoe mimba, vifaa hivi hapa nishaandaa na kila kitu, nimeambiwa nikuchome sindano ya ganzi kwa sababu wewe ni bondia. Kwa hiyo mimi ninachokuomba mama yaishe, naomba. Nikamwambia sasa cha kufanya naomba umuite yule aliyekupa hii kazi. Wewe nimekuhukumu lakini sio kazi yako, ila kwa sababu umechukua jukumu la kutaka kufanya maovu pasipo kunishirikisha ndio maana nimekuadhibu. Sasa nataka umuite. Sasa nikajua kabisa huyu nikimwachia akamuita atakimbia. Ikabidi nimshike Tanganyika jeki huku nyuma yule dokta. Atoke uso tu afu mimi nimemshikilia huku nyuma ili asinikimbie. Akafika akamuita, alivyomuita yule akaja. Sasa wakati anakuja akagundua yule dokta tayari anatoka damu puani.
Puani.
Akajua kabisa mimi nimeshamchenjia yule, nimempiga. Yule hakuingia yule mwenzangu na mimi, akakimbia moja kwa moja. Hakuingia mle ndani, akakimbia. Nikamwambia yule dokta, amekulipa? Akaniambia alinipa 300,000. Yule dokta akaingiza mkono mfukoni akaitoa ile hela. Sasa wakati anatoa ile 300,000 sasa, kwa sababu ni tayari ananiogopa, ni uoga, alitoa hela zote ambazo alikuwa nazo mfukoni, ambazo zingine zilikuwa za kwake za kazi. Alitoa kama 1,300,000. Akaziweka mezani. Mama, chukua tu zote. Nikamwambia mimi hela nachukua zote. Kwa sababu hii inakupa fundisho wewe kama daktari. Siku nyingine mtu akija tu mwanaume akwambia nataka umtoe mimba msichana, kwanza dili na yule msichana kwanza, kwa sababu sio wasichana wote wanaopenda kutoa mimba. Mimi mpaka nimefikia hatua ya kuhitaji mtoto tayari na malengo yangu, sio kumtegemea mwanaume tu. Na malengo yangu mimi kama mimi kwamba huyu mtoto mwanaume akubali akatae, mimi na uwezo wa kusimama mimi kama mimi kumhudumia mtoto wangu, akala akasoma vizuri ninavyotaka mimi, pasipo kuhitaji huduma yoyote. Kwa hiyo hii usifanye tena kwa mtu mwingine. Hizi hela nachukua naondoka nazo ili iwe fundisho kwako wewe. Akija mwanaume siku nyingine, mwambie bwana, kamlete mwenzio, kaa nao wote wawili pamoja, wakubaliane. Kama hawajakubaliana, hii ni dhambi kwa Mungu na kwa serikali pia, haihitaji vitu kama hivi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo ile ikawa ni chanzo cha mimi kuchukia wanaume. Kuchukia wanaume kwa sababu sio kwamba kila mwanaume mbaya, hapana. Lakini kuna mwanaume mwingine anafanya tukio pasipo kuangalia huyu mtu aliye naye yuko katika wakati gani. Mimi wakati nipo kwenye mahusiano nilikuwa simtegemei yeye, kwa sababu mimi ni mjasiriamali, ninapambana. Tena sasa mimi niko vizuri kuliko yeye kimapato, kwamba mimi na yeye tulikuwa tunatofautiana kwenye kipato. Sasa kwa nini hataki nifanye dhambi? Mimi siwezi kufanya dhambi wakati kwa kitu ambacho nimemuomba Mungu. Mimi hivi nilivyovaa nimevaa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Mimi sivai hivi, mimi kuvaa hivi siwezi. Kwanza hata nikitoka huko nje nikitembea watu wengi naopishana nao mimi hawawezi kunijua. Mimi navaa kama mwanaume, ndio nguo ambazo nimezoea kuvaa.
Suruali, t-shirt,
Yeah. Hapa nilivyovaa ndani na kaptula kama mwanaume na t-shirt, unaona? Kwa hiyo ina maana kwamba hii kanga navaa kwa sababu nimefunga, navaa hivi kuonekana kama mwanamke kwa sababu nimefunga.
Kujistiri.
Kwa hiyo ina maana kwamba kuna wakati mwingine familia pia inakuchukulia wewe kama mtu ambaye huwezi kuwa na mwanaume na huwezi kuzaa. Mimi familia yangu ilinichukulia kuwa, kwa sababu kwanza nimeingia kwenye mchezo mgumu. Kwa hiyo walikuwa wanachukulia kwamba mimi kwanza siwezi kuwa na familia. Kitendo cha mimi kuitwa mama kwao walishasahau. Walishasema huyu hawezi kuwa mama. Na mimi nikataka niwaonyeshe kwamba mimi naweza kuwa mama. Haya ni mavazi tu.
Naweza kuwa mama na naweza kuwa mama mlezi mzuri sana wa familia kuliko nyinyi ambao mnavaa magauni. Kwa kile kitendo mimi cha kujikuta nina mimba kwangu ilikuwa ni furaha kubwa sana pasipo yeye hakujua. Mimi kwangu ilikuwa ni yani kwamba kile kitendo kwanza ni mimi nilipima mimba yangu kwa kweli, kusema niseme ile ukweli, wiki nzima mimi nilikuwa napima kila siku.
Ulikuwa uamini?
Yaani kila siku nilikuwa siamini. Yaani kwa kila siku naenda nanunua kile kipimo, nakojoa mkojo napima. Yaani wiki nzima, wiki mbili nzima mimi napima tu naangalia, yani siamini. Mpaka siku naenda hospitali nathibitishiwa na dokta ni kweli. Yaani moyo wangu nilifurahi. Sasa yeye hakujua mimi nilifurahi vipi. Familia nakuja sikuwapa taarifa mimi kwamba nina mimba. Nimekuja kuwapa kwa sababu nilijua hawatuamini kwa sababu haionekani. Walikuja kujua kwamba mimi nina mimba wakati na mimba miezi 8. Kwa sababu kwanza tumbo langu lilikuwa linaonekana kwa sababu nilikuwa nafanya mazoezi. Mimi nimefanya mazoezi mpaka na mimba miezi 9.
Oh.
Kwa hiyo familia ilikuwa sio rahisi kujua. Na hata kama wape vipimo wanaweza kujua labda pengine umechukua mkojo wa mtu. Kama walishakutoa kwenye imani ni ngumu. Kwa hiyo ililazimika nifikie hatua tumbo tayari sasa linaonekana halifichiki. Ndio nikaenda nyumbani.
Ndio kaenda kuwaeleza.
Kuwaeleza. Hakuna aliyeamini.
Tutarudi tena kuendelea kwa sababu story kiukweli imekuwa ni nzito. Na imani kuna wengi watakuwa wanapitia changamoto zao wenyewe tofauti tofauti. Kwa hiyo hii hapa ni moja kati ya hizo changamoto ambayo Lulu alikuwa anazipitia yeye kwenye maisha yake. Kwa hiyo tutarudi, hii hapa ni The XO. Mimi naitwa Tira.
The XO.